Na ikakosa brake, na pale chini kuna kona. Wakati ilifika pale chini, driver akajaribu kupiga kona, ikarol mara tatu. Ilienda ikarol, ikarol, ikasimama na miguu yake. Mimi wakati ilisimama nilijikuta kwa kiti na bado nimeshika mfuko wa Biblia yangu. Nilishuka kama kawaida, lakini ndani haikuwa na mtu mwingine. Praise the name of the living God. Unfortunately, watu watatu wakakufa. Magari ikasimama mingi, wengine wakachukuliwa kupelekwa mochari, wengine hospitali. Mimi hiyo magari ilisimama, nikaomba lift. Nikaiambia mahali nilikuwa naenda kuhubiri. Nikaenda na nikahubiri. Baada ya kuhubiri, baada ya ibada, ripoti zimefika juu ya hiyo ajali. Nikawaambia nilikuwa kwa hiyo gari. Wakaniambia wewe unafaa uende hospitali uangaliwe. Unajua hizo chuma za pickup zinaweza kugonga gonga na hukujua umegonga gongwa. Monday nikaenda hospitali, nikafinya finywa, nikaangaliwa, nikaonekana sina shida. Lakini wacha nikwambie, mimi jambo la kushangaza ni ya kwamba gari inawezaje kuwa ina roll na hauachili hata Biblia, ujisumbue kujishikilia. Mimi nijikuta niko tu kwa kiti na nimeshika Biblia yangu. Divine exemption. Praise the name of the living God. Mungu anaweza tu kukuexempt kwa mambo yanayofanyika kwa wengine, lakini aseme because you are serving your purpose, I'll exempt you from this trouble. Because you are pursuing my purpose, I'll exempt you from this trouble. Because kama ningeumia wakati huo, siku ya leo ningekuwa wapi? Singekuwa ninahubiri. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeshika njia ya kusudi la Mungu, Mungu akasema nitakuokoa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Si Mungu akuokoe na mabaya ambayo yanapata wengine, ambayo yangekupata, lakini Mungu aseme because he serves me, I'll bring a distinction. Because he loves me, I'll bring a distinction in the mighty name of Jesus. You can be in a neighborhood that is troublesome, but God can exempt you. Praise the name of the living God. Paka siku ile watu wanasema, oh, pande hii mbwa zilikuwa zinabweka, pande hii watu walikuwa wanapiga nduru. Wewe hata hukusikia. Wewe uliamka tu masaa yako ya saa 10 ya kuomba. Haukuamshwa na mbwa, haukuamshwa na nduru. Praise the name of the living God. Mungu alisema because you are serving my purpose, wewe lala, nitakulinda, nitakushughulikia. Amuka asubuhi, endelea na maombi yako, endelea na kusudi langu, I will exempt you. Hey! Na wakija kwako wanakosa gate. Wanazunguka nyumba, wanauliza, ino nyumba gate kaikoragwo ku? Hii nyumba kwani gate inakuanga wapi? Kumbe Mungu amefanya mpaka gate imekuwa kama ukuta. Hey! The grace of divine exemption, receive it tonight. It is our portion in the mighty name of Jesus. May you be exempted from trouble in the name of Jesus, because you love the Lord, because you serve the Lord, in the mighty name of Jesus. Receive the grace of divine exemption. Kuna mambo unafaa kuangalia na useme hata kama ni kama inafanyika kwa kila mtu. Kama Mungu amesema 10,000 at your right hand, but it will not come near you. So hata kama watu 10,000 wamepatwa na hiyo shida, bado unaweza kusema I'll be exempted. Hey, release your faith in the name of Jesus. Yes, God can make you to be a sign and a wonder, a living